Nimwalike naibu wa rais Mheshimiwa William Samoei Ruto. Asante.
Baba wetu askofu, rafiki yangu pasta wa kanisa hii, ndugu waheshimiwa viongozi wenzangu na Wakristo wa hapa Mariakani, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii niwashukuru sana. Nishukuru viongozi wa kaunti hii yetu ya Kilifi kwa kupanga ili tufike hapa kanisani kwa ibada siku ya leo. Nataka nimshukuru pasta wetu ambaye ametualika hapa kanisani. Asante sana my brother. Nimekusikia kwa makini kwamba mimi na wewe ni wamoja, na wakati nimekusikiza ukiongea nikaona hapo mbele pengine tunaweza kubadilishana, wewe ukakuja hii ya siasa na mimi nikakuja hiyo ya kanisa. Na nimeshukuru sana kwa viongozi wa kanisa la PEFA, na nataka niwashukuru sana, mumefanya kazi mzuri ya ujenzi wa kanisa lenu. Na Pastor Medho ametuuliza tuwashike mkono, na hivyo ndivyo tutafanya. Nataka pia niwashukuru sana kwa kutuombea. Mimi ninajua na ninasema mimi ni shahidi kwamba kama sio Mungu hatungekuwa mahali tulipo kama taifa. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa kutuombea sisi tulio na nafasi ya kuwa viongozi katika viwango mbalimbali katika taifa letu la Kenya. Asanteni sana kwa kutuombea. Na mnajua neno la Mungu kwa Wagalatia 6 na mstari wa 9 inayosema, na msichoke kutenda mema. So endeleeni kama Wakristo, kama viongozi wetu wa kanisa, kufanya yale mazuri ya kuombea taifa letu, ili Mungu yale mipango yote tuliyo nayo Mungu atusaidie yakamilike na yawe katika mapenzi ya Mungu. Nawashukuru vile vile ndugu zetu watu wa hapa Kilifi kwa kuamua kutembea hii safari pamoja na sisi. Nawashukuru sana. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hii safari tutatembea pamoja na nyinyi, ni kwa sababu yale mipango yote tuliyo nayo ni yale ambayo yatasaidia watu wa kaunti hii, tukijua ya kwamba mipango yote ya maendeleo yanatusaidia kwa muda tukingojea kwenda mbinguni. Nimekuja hapa mara nyingi kama vile pastor alivyosema, nimekuja hapa tukaanzisha Technical Training College ya Kaloleni, Nilikuja na mbunge wenu ule aliyetangulia. Tumekuja hapa mambo ya hii barabara yenu ya kutoka hapa kwenda Bamba. Tumekuja hapa shughuli zingine nyingi, na mimi nataka niwashukuru sana kwa kuwa washirika wetu, kwa kujumuika pamoja na sisi katika mambo ya maendeleo ya Kilifi na hapa Kaloleni. Mnajua ya kwamba tuko katika harakati ya kutengeneza serikali ambayo inafuata. Mimi nataka niwasihi hasa wale ambao wanamwamini Mungu. Neno la Mungu linatufundisha kwa Zaburi 20 mstari wa 7 ambayo inasema kuna wale wameweka imani yao kwa farasi za kivita, lakini sisi tumeweka imani yetu kwa Mungu. Naamini mumesikia mambo mengi ya vishindo, sijui system, sijui deep state, sijui nini, lakini sisi tunamwamini Mungu aliye hai. Na naamini hata na hivyo nyinyi watu wa Kilifi, ni kweli. Na lazima muelewe ya kwamba lazima tuamue. Unajua saa zingine Wakristo wanaona pengine haya mambo ya siasa ni ya wanasiasa. Wengine wanasema mimi sitaki kwenda kuchukua msimamo kwa sababu sitaki kujulikana mimi niko hapa ama kule. Lakini nataka uende usome Methali. Methali 18 mstari wa 18. Inasema kura hukomesha mashindano. Si ndio? Na kura ndio inagawanya wale wanashindana. So wewe lazima ujitokeze ndio ukuje uamue hii mashindano, na ujue unakuja kuamua hii mashindano ukiamua vipi. You must be sure. Ama ni aje? Najua kuna watu wengi hasa Wakristo wako na wasiwasi. Hawa watu wengine tunashindana na wao walikuwa wameleta sheria kule bunge ati wanataka kuweka viwango ya matoleo kanisani. Mimi nikawauliza, inawezekana kweli tusahihishe Biblia tukitumia sheria ya Kenya? Hiyo inawezekana? Na ni kwa sababu wako na shida matoleo kanisani. Na tulishawaambia nyinyi, wacheni sisi tutoe matoleo yetu kanisani mchana. Yale mnafanya usiku na pesa zenu hatutawauliza. Nyinyi mnaweza kuendelea. Juzi mumesikia wamesema ati kuna makanisa madogo madogo ati inafaa kufungwa. Lakini neno la Mungu linasema mahali wawili ama watatu wamekutana, hapo kuna Mungu. Kuna kanisa itafungwa na iko na Mungu? Iko kanisa ndogo? Si bora imefika watu tatu, hiyo imekuwa complete. Lakini maamuzi iko kwenu. Methali 18:18. Lazima uende upige kura ndio uamue. Usikae tu nyumbani. Ama si lazima uende upige kura ndio uamue kama unataka kanisa ifungwe ama isifungwe.
Huwezi kukaa tu nyumbani ati unangojea, si ndio? Biblia inasema uende upige kura ndio uamue. So naamini ya kwamba mtajitokeza ndio tuweze kuweka msingi ya nchi yetu kuwa ni nchi inayomcha Mungu. Nataka niwashukuru sana. Mumesikia pasta wetu ameongea kuhusu bottom up. Na wengine wenu pengine mnashangaa hii bottom up imetokea wapi? Hii bottom up nataka muandike. Mwende msome Zaburi 113. Zaburi. Naona kuna mama hapa ametoa Biblia. Fungua. Zaburi 113 na mstari wa 7 na 8. Biblia inasema Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini, na huyo Mungu humfanya mtu maskini na fukara mpaka wakaketi meza moja na wafalme. Hiyo ni maelezo tosha ya bottom up. Sijui kama tunaelewana. Sijaongea siasa, nimeongea Biblia. Siasa tutaenda kuongea kule nje, si ndio? Na hiyo ndio mapenzi ya Mungu, ili sote tuweze kutembea pamoja na kutengeneza taifa ambayo hatuwachi watu wengine nyuma. Na ndio mnasikia tukisema lazima turekebishe. Wananchi wengi wanalala njaa leo, na ni kwa sababu hatujapanga vizuri. Ni lazima tuwe na mpango ya kutosha, na inawezekana tuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tusifikishe bei ya unga mahali imefika leo. It is not right. So mimi nataka niwaombe kwa unyenyekevu watu wa hapa Kilifi, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, na niwapatie hawa pastors wetu na Wakristo wengine wote, niwahakikishie ya kwamba hakuna mtu ataondoa msingi wa sisi kuwa taifa inayomcha Mungu, taifa la Kenya. Hawa wanaotupigia makelele sio tofauti. Hata huko kwa Nehemia, wakati alikuwa anajenga ukuta wa Jericho, kulikuwa na watu kama hawa wajeuri. Kulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa Sanballat na jamaa mwingine alikuwa anaitwa Tobias. Walikuwa wanamwambia huyo Nehemia, hata hii ukuta unajenga hii, hata mbweha tu akisimama juu yake itaanguka. Hakuna tofauti na hawa wanatuambia tusijenge kanisa, lakini wale hawakufaulu na hawa hawatafaulu. Tunaelewana jameni? Muko na imani? Tutaungana pamoja. Sitaki kusema kuzidi hapo, wacha nimuite. Unajua sasa tunafanya bottom up, tumeanza huko sasa tunaenda kupanda sasa. Wacha nimuite ndugu yangu Owen Baya, mbunge wetu wa Kilifi North, alafu ataita rafiki yetu Ndindi Nyoro awasalimie dakika moja moja, alafu sasa mwenye kufunga ni mwenyeji wenu hapa Bwana Jimmy Kahindi. Karibu.